Majina naitwa Samuel Mangaraya, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime. Leo ni tarehe 5 mwezi wa pili 2025, tunaadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa. Tunaadhimisha kwa furaha kwa sababu utekelezaji wa ilani umetekelezwa karibu asilimia 99. Kwa maana mahitaji ya jamii, huduma za jamii kwa ujumla, tunayo mabarabara vijijini yanapitika kona zote na vichochoro vyote. Tunazo shule za msingi ambazo rais wetu kipenzi cha Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama wa watu, mama mwenye hofu na Mungu, mama anayojitoa kwa minajili ya Watanzania, mama mwema, mama anayotupenda wanaye, mama anayetutunza vizuri. Mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mama amejenga mashule, amejenga vituo vya afya, amejenga mazahanati, mama amejenga miundombinu mbalimbali, mama amechimba mabwawa kwa wafugaji, mama ametoa ruzuku ya mbolea. Hata mimi hapa sasa hivi familia yangu inashiba, huwa ninalima mbolea naipata kwa wakati na ninavuna kwa wakati. Kwa hiyo ni kitendo cha kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake mweupe kwa Watanzania. Ni mama anayopenda Watanzania, amejitoa kwa sababu ya Watanzania. Mimi ninaamini kabisa mkutano mkuu ulifanya vyema kumpendekeza na kumteua mama kuwa mgombea wa pekee wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kwa sababu yale yaliyoazimiwa kwenye utekelezaji wa ilani, mama amefiti 100%. Mama ametosheza kwa kila eneo. Mama amefiti kila nyanza. Mama ametengeneza madaraja makubwa ya mito, ya maziwa. Mama amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Mama tunamuongezea mitano tena ili malengo ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake yaweze kutimilika. Mama ametoa mikopo kwa kina mama, kwa vijana, kwa walemavu. Sijawahi kuona hili. Mimi wakati nakuwa katika maisha yangu na umri wangu, Tarime tulikuwa na sekondari moja ilikuwa inaitwa Tarime Sekondari. Lakini leo hii hata ukiniambia ni hesabu shule za sekondari nitashindwa kuhesabu, ziko zaidi ya 100. Vitu ambavyo sikutegemea kwenye maisha yangu. Nimeona mambo mpaka namuomba Mwenyezi Mungu, ingelikuwa binadamu anarudisha umri nyuma, ningerudi niwe hata na miaka 6 nianze kuenjoy matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye utekelezaji wake wa ilani, huduma za jamii zilivyotekelezwa. Kwa hiyo mimi ninasema Chama cha Mapinduzi ni chama kinachojali wananchi, ni chama kinachoheshimu wananchi. Mama ameleta ara 4 za maridhiano. Mama ni mtu mwema. Hata sisi ndani ya chama tunahitaji utulivu, tunahitaji kufanya kazi kwa upendo, tunahitaji kufanya kazi kwa kusameheana, sio kutunishiana misuli kama vyama vya upinzani vinavyokwenda kwenye uchaguzi, wanaanza kugombana, wanavuana nguo wenyewe, wanatoleana matusi. Sasa watu hao wanaweza kuiongoza nchi kweli? Watu ambao wameshindwa kuheshimiana wenyewe, kikundi kidogo tu, taifa zima kama hili kubwa. Mimi natoa tamko kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi wilaya Tarime, ninaomba Tundu Lissu akome kabisa kumsema sema mama. Mama sio saizi yake. Mama sio saizi yake. Mama ameaminiwa na Watanzania na wana CCM. Tundu Lissu akome kabisa. Mama sio sehemu ya majaribio ya siasa ya Tundu Lissu. Tundu Lissu tunamfahamu. Sisi hatuhitaji viongozi wenye vurugu, viongozi wanaotetea ushoga, viongozi wanaozuia mipango na maendeleo ya nchi. Tundu Lissu alizuia malipo ya michanga inayotoka migodini na akapeleka taifa mahakamani. Huyu mtu anaitakia nchi mema, na kodi inakusanywa duniani kote. Hata leo Trump amewekea nchi za Ulaya pamoja na Uingereza pamoja na China kodi kubwa. Mtu anao hiyo hayo maendeleo ya nchi ataleta na nini? Hatuhitaji mtu mbabaishaji. Siasa sio sehemu ya majaribio, wala urais sio majaribio. Mama anafiti, mama anatosha. Mungu akubariki Mama Samia, akuongezea umri, uwatumikie Watanzania na familia yako na watu wote. Tunakupenda sana Tarime, karibu Tarime mama, tunakupenda sana. Tunampenda Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, tunampenda ndugu yetu Nchimbi. Nchimbi nimefanya naye kazi mimi. Nchimbi ni mtu makini, Nchimbi ni mtu hodari, Nchimbi ana msimamo, anajisimamia. Kwa hiyo Mungu aibariki Tanzania, Mungu ibariki Chama cha Mapinduzi, Mungu atubariki wa Tanzania wote. Mama, karibu sana Tarime. Tarime tunakupa big up. Mama wa matilioni, umeshusha matilioni Tarime. Tarime sasa hivi inameremeta. Tuna shule za high school za kutosha, tuna shule za wasichana. Jamani, Mungu akupe nini mama? Mungu akuongezee umri, ndio tunaokuombea na maisha mema, na upendo wako juu yetu wa Tanzania uendelee kuwepo.